Leo I think hii ni mara yangu ya nne kusimama kuhubiri. Bwana apewe sifa. Just one day. Na nashukuru kwa sababu tulikuwa na mshirika wetu ambaye amekuwa asikii vyema, na tulipanga kama kanisa leo tutaenda kwake. So tumemaliza ibada, tukaenda ushirika huko, tukasoma na tukamaliza. Nikaambia Pastor Paul huwa sitachelewa, na kweli sitachelewa. Bwana asifiwe. Niko ile masaa inafaa na ninatukuza jina lake Bwana. Nashukuru kwa sababu Pastor Bobo ni rafiki wa karibu sana na ni mtu mkarimu. Haleluya. Na inasema ni mkarimu kwa sababu ya nini? Hata yeye anaelewa. Haleluya. Ni mkarimu sana na tunampenda kwa sababu wakati aliniambia nikuje, mimi sikusema mambo mengi, nilisema tu nitakuja nihubiri zile dakika, nitahubiri kidogo, alafu tuombe, tuende nyumbani, tubarikiwe, tuwe na wiki njema. Bwana atukuzwe. Na hiyo itakuwa ni baraka in Jesus name. Kama unaweza kuniongezea kasauti hapo na kabesi kidogo, nimeongea sana siku ya leo na ninashukuru. Na jana nilikuwa safari, nimefika usiku, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya ile neema anapea watumishi wake. Ni neema tu, neema. Lakini kama ni mshirika ametoka safari akafika usiku, mwambie akuje kanisa. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Niombe dakika moja. Baba, kwa jina la Kristo, nashukuru kwa kusimama hii madhabahu na kuombea hizi sadaka ambazo tumezitoa kwako, tunazitakasa na kuziweka wakfu. Na Bwana, tunaposikia neno lako, tubariki na utusaidie katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Majina yangu naitwa Pastor Nduhiu na hudumu pale CFF Ikabula, na tunashukuru Bwana kwa sababu hii ndio mwaka yetu ya tano tunaenda kusherehekea on August, na August inakuwa baraka kubwa sana kwangu. Amen. Hiyo sauti, hiyo sauti. Bwana atukuzwe. Rudisha hiyo kanini tusikie vizuri. August inakuwa mwezi wa ajabu kwetu kwa sababu nilizaliwa August, mke wangu alizaliwa August, nilifungua kanisa August, nimekuwa ordained as a pastor August, nimefanya harusi August. Bwana asifiwe. So mimi nikifanya hiyo nafanyaga combination ya hiyo mambo yote, na ninashukuru Bwana kwa sababu Bwana ametuneemesha mahali tumefika, na pia hii kanisa mmebarikiwa. Haleluya. Hakuna kanisa ndogo inaitwa Shilo. Amen. Shilo ni kanisa kubwa, na kwa hivyo tuko na imani ya kwamba hii kanisa itakuwa kubwa. One of the Semeni amen. Haleluya. Hiyo ni kutabiri. Sio lazima tutabiri tukisukuma kamguu hivi, hapana. Na sio lazima tufunge macho. Ni kuongea, kwa sababu kuna nguvu katika ulimi. Haleluya. Tukisema hivi na nyinyi mseme amen, hiyo kitu inafanyika katika jina la Kristo. Haijalishi itachukua muda kiasi gani, but itafika in Jesus name. Haleluya. Itafika mpaka iwe na watu wengi sana katika jina la Kristo Yesu. Amen. More than 5,000 people. Haleluya. Iwe baraka hiyo in Jesus name. Lakini sasa na sisi tuko hapa, lazima tutie bidii. Haleluya, tusapoti mtumishi wa Bwana, tusimame na yeye, tusapoti maono yake. Mtaona watu wakianza kujileta hapa katika jina la Kristo Yesu. Tuje katika neno la Bwana, nitahubiri just 30 minutes, zimewatosha kwa maana mmehubiriwa kutoka asubuhi. Na hii ni revival. Haleluya. Na kwa hivyo kama ni revival, najua ya kwamba kuna kitu kitafufuka. Hiyo ndio maana ya revival. Kuna kitu kitafufuka katika jina la Yesu. Pengine kuna jambo ulikuwa unafanya alafu ukaona ya kwamba umeanza kuzilia. Hiyo revival inatengenezwa ndio ufufuliwe. Sio kuanguka umeanguka. Hapana, you need a revival. Amen. Just ufufuliwe tu ndio ubarikiwe na Bwana katika jina la Yesu. Amen. In the book of Joshua chapter 6 verse 1. Joshua chapter 6 and verse 1. Joshua chapter 6 and verse 1. Na Nitaongea kitu kinaitwa capturing your Jericho. Bwana atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Unaona, mji umefungwa kwa sababu ya watu fulani. Bwana apewe sifa. Sijui kwa nini watu wa Jeriko walikuwa wamefunga ile mji, na sijui kwa nini walikuwa wanaogopa Israeli. Ni kwa sababu ukisoma Joshua chapter 2 verse 9 inasema ya kwamba tunajua, haleluya, tunajua vile Bwana alifanya, tunajua vile mlivukishwa, tunajua vile mko na nguvu, so tunaogopa na tuko na hofu nyinyi mkiingia hapa. Bwana wetu apewe sifa. Lakini maandiko inasema ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wala hapana aliyeingia. Haleluya. Verse 2. Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako. Sasa hiyo ndio maneno Mungu alisema kwa Joshua. Akamwambia na Joshua, hii Yeriko imefungwa, nimeitia mikononi mwako. Haleluya. And you are the Joshua today. Hallelujah. There is a Jericho ambaye imefungwa kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Bwana apewe sifa. But today we are going to capture it in Jesus name. Lazima tutaiteka because already Bwana ameipeana mikononi mwako. Haleluya. Nikwambie siku ya leo ya kwamba vitu vyote unahitaji katika dunia hii already zimeachiliwa. Bwana pesa. Huo wakati mwingi tunaomba Bwana nifungulie mlango, but ukisoma kwa Bible inasema, Paulo anasema nimefunguliwa mlango mpana, but there are so many. Haleluya. So nikisema already milango imefunguka, already baraka zimeachiliwa, but how can we capture it? Hallelujah. How can we attract hiyo baraka? Unaweza shika shamba aje? Already imepeanwa. Bwana apewe sifa. Already imeachiliwa, lakini kuna wengi wameikamata. Haleluya. Kuna maukuta yamefukilia hiyo Jeriko yako, ndio usikamate. Na Bwana anasema nimeiweka mikononi mwako. Haleluya. Nani amesema? Ni Jehova aliyeumba mbingu na dunia, aliyekuumba kwa mfano wake. Bwana apewe sifa. Yeye hakuachilia mwana wake, alimtoa, atakosaje kukubariki na kunibariki? Bwana wetu iwe sana. Haleluya. So Jericho ilikuwa imefungwa. Bwana ni roho. Imagine today baraka zako kuna watu wamezikamata. Haleluya. Destiny yako kuna mtu ameikamata, amekuzuilia wewe kuingia kwa hiyo destiny yako. Imagine there is some divine connectors. Haleluya. There is a divine destiny helper. Lakini tunaomba but today bado hatujashika. Haleluya. Kwa maana Yeriko imefanya nini? Imefanya waliona ya kwamba msichana ameulizwa na kijana. Already anaona huyu ni bwana yangu. Bwana atukuzwe. All of a sudden nimeachwa. Sasa hiyo ni nini? Alikuja kanisani tunamwambia kwanza hapa tutaangalia mambo mawili matatu. Ndani ya roho. Amen. Kwani kwa mundu ukiri watu. Amen. Kwa maana mambo mengine ikifanyika, imagine ndiye huyu hapa. Alafu all of a sudden amehepa. Amesema mimi sikuoni, sikutaki. Na ni karibu mfanye harusi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna vitu zinazuilia Watu waingie Jeriko yao, na kuna watu huko ndio wamefunga. Mwathani arogocwo. Na wanaogopa because ukiingia mahali pale utabadilisha mji. Bwana pesa. Walikuwa na hofu sana, na Biblia inasema akamwambia Joshua, "Tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake." Imagine unaambiwa na Bwana, ingia nchi ya Kenya, nimekupatia nchi ya Amerika na mfalme wa hapo hata yeye nimekupatia wewe. Sasa Mwathani arogocwo, unaanza kufikiria mpaka mfalme na security yote ile ako nayo na ile magari anatembeaga naye, alafu mimi kama mtu kadogo hakana gari. Bwana atukuzwe. Mungu anasema amenipatia, mpaka wewe unaweza shindwa, Mungu kwani anafanyaga kazi namna gani? But that it is, it is. Bwana atukuzwe. Na mfalme wake na mashujaa wake. So hiyo mji wa Jericho, haleluya, kuna mashujaa, kuna mfalme, kuna watu mahali pale, na wale sio watu hivyo tu, lakini Bwana anasema nimekupatia. Bwana wetu ni sana. And the Bible inaendelea kusema ya kwamba Mungu akawapatia vile wanaweza kuichukua. Na hii ndiyo sasa instruction Mungu alipeana. Kama unataka kushika Jeriko yako na kuingia hapo unataka kuingia, aliwaambia kwamba nanyi mtazunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Amen. Sasa kukamata Jeriko yako, kukamata baraka yako, kuna instruction zinatokaka kwa Mungu, na hapo ndio sasa watu wanapotelea. Haleluya! Watu hawangojei, hawataki kupay the price. Haleluya! Hawataki kungojea, hawataki kulipa gharama. Na hii kitu waliambiwa, si kusema ya kwamba Mungu alikuwa na ubaya, si kwenda tu kuchukua. Unaposikia Mungu akisema ya kwamba nimekupatia mji, nimekupatia gari, nimekupatia kitu fulani, after that kuna instructions za kufuata. Bwana pesa, sio kuamka hivi tu. Hata sisi ndio tusimame kuhubiri. Bwana alitunenea zamani, lakini kushika microphone tumeishika miaka ikiwa imeenda. Haleluya! Kwa hivyo ni vyema kungojea na kujua kulipa gharama, na Wakristo hawataki. Amen. Ndio sasa unaona mambo inafanyika kwa wengine, lakini kwako bado unang'ang'ana, lakini hautaki kufuata instruction Mungu alipeana hapa. Bwana wetu ni sana. Waliambiwa watazunguka siku moja mara sita, na kuna vile alisema siku ya saba mtafanya. Hiyo ni kazi kubwa sana. Unaamka asubuhi, unazunguka ile mji wa Jeriko, unazunguka hadi ukinye hadi unoge. Ni watu wangapi wamechoka kwenda kanisani? Bwana atukuzwe. Si ni wengi sana wanaenda pale, wanaambia Bwana anakuja, wanashindwa. Mpaka nyanya yetu alikuwa anatuambia ati Yesu anakuja na bado hajakuja. So hawataki kulipa gharama. Haleluya! Katika ufalme wa Mungu hakuna kuchukua vitu hivyo tu, na hakuna bahati mtele.